Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Katibu wa Wazazi Taifa, awali ya yote tunakupongeza sana kwa kuchaguliwa kwako kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Aidha, Umoja wa Wazazi Wilaya ya Arumeru unakukaribisha wewe pamoja na msafara wako katika wilaya yetu ya Arumeru. Tunaomba mjisikie kama mpo nyumbani, karibuni sana. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kufanya ziara kwenye kata na matawi. Mbili, tumefanikiwa kuwarudisha madiwani wa kata 11 kutoka upinzani na 10 wamepita bila kupingwa, na kata moja tunasubiri tume ya uchaguzi itangaze tarehe ya uchaguzi, na hiyo pia tunakuhakikishia tutapita bila kupingwa. Tatu, tumefanikiwa kuingiza wanachama wapya kwa mfumo wa kielektroniki. Nne, tumeweza kushika nafasi ya pili kwenye maadhimisho ya wiki ya wazazi kimkoa na tukapata cheti cha pongezi moja na kombe kutoka kamati ya utekelezaji ya wazazi mkoa.
Tulianza vibaya, ubunge, madiwani yote na kanze, kwa hiyo tukabaki wapweke sana. Na mbunge wa wilaya ya jimbo la Arumeru Magharibi katika nchi hii ndiye alikuwa namba 2. Kumbukeni hilo, katika kupata kura nyingi alikuwa mbunge namba 2 Tanzania nzima. Kwa hiyo kikwetu tulikuwa tukinafika mahali tunajifeel vibaya kutokana na hali hiyo. Lakini tumshukuru Mungu, sasa namba imekuja. Namba kama ambavyo DC amesema na kama nilivyokuambia pale, sasa hivi idadi yetu ya madiwani tuko 19 kwa ujumla. Wao wako 18. Kwa hiyo ninachokitaka kusema hapa, na baadhi ya madiwani wako hapa, tuliingia juzi kutaka kufanya hayo mageuzi na mapinduzi, lakini tukawa timu haijakaa vizuri. Wale ma front line tuliowaweka washambulie, waweke mashambulizi, ikawa walishindwa. Tukarudi nyuma, tunajipanga, timu inapoingia, ndio maana huwa kuna half time ili uangalie watu wamekosea wapi, wameshindwa wapi. Tumeshakaa nao na tunajipanga, tunachomsubiri mkurugenzi, tunataka tuchukue halmashauri. Hakuna sababu yoyote wala hakuna kigezo chochote. Kansa tunataka iwe chini ya Chama cha Mapinduzi, na tulidhamiria tunapokwenda kwenye uchaguzi, haiwezekani bado unakwenda kwenye uchaguzi mwenyekiti wa kansa ni mwenyekiti anayetokana na Chadema. Hiyo ni nongwa, ni aibu sana kwetu. Tunataka tunapoenda kwenye uchaguzi, tukisema leo twendeni mahala fulani, tunakwenda mwenyekiti wa kansa ni wetu, mwenyekiti wa zile kamati ndogo ndogo zote ni zetu, tuitawale. Na bahati nzuri mbunge yupo, lakini yuko kwa jina tu. Yuko kwa jina, wala hayupo kimawazo, kimwili hayupo, ni kwa jina tu. Na yeye mwenyewe ameshajitambua. Hiyo nafasi iko wazi. Ni sisi tu wana CCM tuseme jamani, tunamsimamisha nani? CCM oye! Vinginevyo, ndugu mgeni rasmi, mkutano ni wako, nisikuchukulie muda.
Wote tuwe hai kwa kulipia kadi zetu kila mwaka, sio mwaka wa uchaguzi tu. Ikifika 2022 utaona watu wako busy kweli kulipia kadi. Mimi naomba niwaambie, na Dr. Bashir tunavyoendelea naye kwenye secretariat, na sasa hivi kwa sababu kuna usajili wa kielektroniki unaoendelea, tutaendelea kuwapima hivyo hivyo, kwa sababu kwenye elektroniki utaonekana wewe sasa ndio umeanza Januari 2022, lakini yuko alianza 2019, 2020, wewe ukasubiri mpaka uchaguzi, tunakumimina kule. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mmoja hakikishe uhai wake unasimama vizuri kichama. Lakini pia tushiriki katika zoezi la usajili wa wanachama kielektroniki. Tujitahidi sana katika maeneo yetu kuhamasisha watu wengi. Nimeongea na kamati ya siasa pia, ziko zile simu za kujisajilia katika maeneo yetu. Tuongeze idadi ya simu zile katika maeneo yetu, walau kila kata zisikosekane, ili kwa kweli tuweze kusimama vizuri, na tukiendelea hivi najua hali itakwenda vizuri. Lakini mimi niendelee kusema pia tuendelee kuwa na madaftari ya orodha ya wanachama katika maeneo yetu. Najua hapo kuna matawi 87 kwa wilaya nzima. Na mimi niseme kuanzia leo baada ya miezi mitatu, maana itakuwa tarehe 1 mwezi wa 12 2019. Kuanzia siku hiyo mimi nitatafuta siku yote kuanzia tarehe 1 mwenyekiti, tuje tufanye ziara. Walau matawi kadhaa tukague hayo madaftari ambayo tumeendelea kuyaagiza. Najua naibu katibu mkuu wa CCM alifanya ziara hapa, na hili alilisema pia, tutambuane. Tukiwa tunakuja yena yena, tumevaa nguo za kijani tumeondoka, tumefanya Arumeru ya kijani tumeondoka, hata tutambuane kitakwimu hatuwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tuweze kuweka hiyo vizuri ili sasa jambo hili liweze kwenda vizuri.
Lakini pia mwenyekiti, katika mabadiliko yaliyofanyika kwenye chama pia, katiba ya Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya vitu vilibadilika. Na katika mabadiliko hayo sasa ni nafasi za chama na jumuiya zake pia. Katika mabadiliko hayo mambo mengi sasa ya jumuiya zetu yako kwenye chama. Na ndio maana nimesema chama ndio mlezi wa jumuiya zote. Mabaraza ya wadhamini yalikuwepo kwenye jumuiya zote, hayapo tena. Liko baraza moja la wadhamini la Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Chama cha Mapinduzi, kwa kweli ni furaha, ni furaha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nikushukuru kwa dhati kwa sababu kwanza
Ndio.
licha ya kuhutubia inaonekana kweli ulikuwa ni mwalimu kweli, kwa sababu umetufundisha, umetuasa. Yaani sasa labda aliyeacha sikio nyumbani basi hakukuelewa, lakini kwa jinsi ulivyokuwa mwalimu mahiri umetufundisha vema, tumepata nasaha zako. Ninaamini hata na mimi darasa hili sasa litakwenda kuwa sawa. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tumefanya kwa mafundisho yako, kwa ueledi ulivyotufundisha hapa, naamini sasa tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kipindi kingine utakapokuwa umesema ukaangalie mbegu uliyootesha Arumeru, utakuta iko vizuri zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru wote. Sisemi hivyo kwamba naahirisha, hapana. Ni kwamba nimepewa nafasi hii nimshukuru katibu wetu mkuu kwa nasaha zake nzuri alizotupa. Ninaamini kabisa haya ndio wanasema kwamba mwenye sikio na asikie neno hili. Sawa jamani? Tumepata maneno mazuri, nasaha nzuri. Kwa kweli Mheshimiwa Katibu Mkuu, barikiwe sana na msafara wako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.